Tabarikiwa sana. Wale ambao mnatupokea kutoka kule kwenye mtandao wa YouTube, karibuni sana. Naitwa mtumishi wa Mungu Pastor Kiongo. Karibuni sana tuweze kubarikiwa na Bwana ataweza kuwatenda mambo mema. Shika ile gadget tunatumia, ugawane mahubiri haya, alafu uende katika Mathayo 6 na utabarikiwa. Mstari wa 33 in the book of Matthew chapter number 6. Matthew chapter number 6. Mathayo mlango wake ni wa 6 mstari wa 33 na utabarikiwa. Na ngoja tuweze kushare tu kwa dakika moja ndiposa tuweze kuconcentrate na neno na tutabarikiwa sana. Niwashukuru wote mliohusika siku ya jana kuweza kushiriki nasi katika ibada ya shukrani, wote walioweza kuwakilishwa na wazazi wao, wote walioweza kuwakilishwa na dada zao na ndugu zao, watoto wako ukajileta wewe mwenyewe, wapendwa wetu tulioshiriki nao kutoka kwenye mtandao, asanteni sana, tunawapenda, ninawapenda sana kama mchungaji wenu, na Mungu awazidishie neema yake. Nataka niwaahidi hivi, kuna baraka nyingi sana mtakazozipokea baada ya hapa. Kuna milango mingi sana itakayofunguka, maana katika kushukuru Mungu kuna kuzidishiwa. Na kwa sababu sisi tumeshafanya hiyo ibada, tumeshaifanya hiyo ibada ya kushukuru mbele za Bwana. Sasa yale mengine ninayotaka uyangoje, ninayotaka uyatarajie, ni sasa kupelekwa katika kiwango kingine. Praise the name of the Lord. Ni wewe kupelekwa katika kiwango kingine na utabarikiwa na Mungu atakutenda mambo mema. Natumai tumejaribu kugawana tumemaliza kugawana ujumbe, sasa tuendelee katika neno. Praise the Lord. Amen. Mathayo ni 6 mstari wa 33. Nataka nikuhimize mtu wa Mungu na nataka nikutie nguvu. Pengine mahali ambapo umefika siku ya leo, umekata tamaa, umekosa mwelekeo, unahisi ya kwamba siwezi nikaendelea kamwe. Unauliza Mungu maswali yasiyo na majibu. Baba, nimekutumikia, nimeishi katika uaminifu wako, nimeishi katika njia zako, ni kwa nini mambo yamekaa namna hii katika maisha yangu? Niko na jibu siku ya leo ya kwamba endelea kumtumikia Bwana, endelea kubisha katika malango ya kwake, endelea kutafuta Mungu pasipo kudidimia. Endelea kabisa, endelea sana, maana katika kuendelea, wapendwa, najua kuna baraka, najua kuna utakatifu, najua kuna kuzidishiwa, najua kuna neema, najua kuna ushindi. Pengine umefika to a point mpaka umeanza kuangalia nyuma yako, umeanza kusema kuna kosa fulani nililofanya, kuna dhambi fulani nililotenda. Unaona ni kana kwamba lile jambo ndilo linakuandama. Nataka nikwambie, mpango wa shetani ni kushika mawazo yako na kuyarudisha nyuma, ili hali Baba yetu Mungu aishie milele, Muumba wa mbingu na hata nchi, yeye aliye mwanzilishi wa kazi njema ndani yangu na ndani yako mpendwa, hataachilia siku moja maadui wako wakakucheka, na watakaposimama na kusema ni wakati wetu wa kusherekea kwa sababu Mungu amemuacha, watashangaa, maana kuna kitu hawafahamu. Uliutafuta ufalme wa Mungu mbele, nayo yale mengine Bwana amekuzidishia. Nataka nikuambie, tumetafuta ufalme wa Bwana, ni wakati wetu wa kuzidishiwa. Atukuzwe Bwana.
Hiyo maswali yote umejiuliza, haukosei, maana wewe ni mwanadamu, wewe siyo malaika. Ni lazima mawazo yakaingia kimwanadamu, ni lazima ukajiuliza, ni kwa nini kila mara na kila wakati najaribu kwenda mbele narudi nyuma? Mimi ni mwaminifu katika kazi ya Bwana. Ikifika ni kutoa fungu la kumi, niko mstari wa mbele. Ikifika ni kutoa mbegu ya shukurani, niko mbele za Bwana. Ikifika ni kuomba, niko mstari wa mbele. Ikifika ni kuingia kanisani, ninaingia saa 6:30, saa 9 niko kwa maombi. Mbona mambo yangu yanazidi kuharibika? Tega sikio nikwambie, wakati ambapo unazidishiwa ni wakati ambapo kunakuwa na giza, ndiposa ukufe moyo. When great things are on the way, wakati mambo makubwa Bwana ameandaa, wakati mambo mema Baba ameandaa, wakati kuna baraka, wakati kuna kuinuliwa, wakati kuna kutayarishwa, ndiposa uende katika kiwango kingine, kuna kuanga na a lot of confusion. Wale watu wameshafanya harusi, harusi ikiwa ya Jumamosi, Friday, kuna kuanga na pilika mingi sana. Nataka nikwambie uko katika pilika za siku ya mwisho, maana siku ya harusi katika maisha yako inawadia, siku ya kubarikiwa, siku ya kuinuliwa na siku ya kuzidishiwa. Kubarikiwa tumebarikiwa, tunangoja siku ya kuzidishiwa na Bwana. Sijui kama kuna moyo ninanenea, sijui kama kuna moyo ninanenea. Maandiko inasema mstari wa 33 na tatu, bali utafutani kwanza ufalme wake. Nimekuambia ni wakati wa kuzidishiwa. Tumetafuta ufalme wa Mungu kwa uhakika. Pillars of Heart Worldwide Church, Pillars of Heart Worldwide Church, kutoka siku ile Bwana alitushikanisha akatuleta pamoja, tumeutafuta ufalme wa Mungu kwa udi na uvuba. We have been seeking our God. Kwa kweli tumeutafuta ufalme wa Bwana. Na siku ya leo nilipokuwa ninaomba maombi ya saa 9, nikarudi kulala, nikasikia mnogono tu wa sauti ya kwamba watu wangu wajitayarishe, maana ni wakati wa kuwazidishia. Haijalishi hauna kazi dakika hii, hauna pesa dakika hii, hauna kile ambacho unakitarajia, maisha yako hayako vile ambavyo ungetarajia yakakuwa. Nataka nikuhimize wewe ambaye umejikaza sana katika kutafuta ufalme wa Bwana, ni wakati wa kuzidishiwa. Kuna mwingine atauliza sasa, pastor, unasema ni wakati wa kuzidishiwa na mimi hata saa hii hata shilingi moja kwa mfuko sina. Ndiyo, ni wewe hauna shilingi. Katika territory ya mbinguni, katika bank, in the bank of heaven, kuna utajiri, utajiri sana. Mungu anapofungua store yake kuna utajiri mwingi sana. Kile ambacho nitakuzidishia, kile ambacho nitakuelezea, usikubali shetani, usikubali shetani akadivert akili zako na mawazo yako upite to the wrong direction. Hey, usikubali kupita to the wrong direction. Hapana, mahali uliposimama na umwambie Bwana, nimeendelea katika kukuabudu, nimeendelea katika kukutafuta, nimeendelea kubisha katika malango ya kwako, nimesimama pasipo kujidanganya. Maandiko imesema, ndugu yangu Albert Punkize. Nilifurahi sana kukutana na huyu ndugu. Nafikiri ndiyo mtu mdogo sana kwa hili kanisa. My brother, na sikujua ukienda, nilitaka tusalimiane. God bless you so much, my brother. Mungu akubariki sana kwa kumpenda Mungu ukiwa kijana mdogo. Mungu akubariki sana. Meya wetu Elizabeth Kang'ethe, God bless you. Tunasoma kitabu cha Mathayo 6 mstari wa kwanza, mstari wa 33. Nimekwambia ya kwamba usikubali kutoka katika njia ambayo ni ya kutafuta ufalme kama vile maandiko imesema. Nimekwambia kuna wakati unakuwa mgumu tukiwa katika hali ya kutafuta ufalme wa Mungu. Kuna wakati unakuwa mgumu na mpaka unafika mahali unasema hapana. Kuna mtu fulani nitatafuta, inaonekana ni yeye anaweza kunisaidia. Hiyo ni kutoka katika njia za ufalme. Hiyo ni katika kutoka njia za ufalme. Wapendwa, hata kana kwamba tutakatwa mikono, wacheni tukatwe mikono katika hali ya kutafuta ufalme wa mbinguni. Hata kama wale wengine watatajirika katika njia za utapeli, katika mambo yasiyofaa, wacheni sisi ambao tumeokolewa na neema ya Kristo na tuzidi kutafuta ufalme wa mbinguni, nayo yale mengine maandiko inasema tutazidishiwa. Mimi sina wakati wa kudanganya watu. That time I don't have. Na kama unangoja siku moja mimi nitasimama hapa nihubiri injili ya kudanganya ndiposa nitajirike, nikule vizuri, watoto wangu waishi vizuri, niendeshe gari ya baraka, na wewe hauna gari mpaka kita, ki... Ah, hapana. Mimi niko hapa nikwambie kitu kimoja agiagi, ya kwamba tutafute ufalme wa mbinguni ili hali tunafanya kazi na mikono yetu, naye Baba Mungu aliye mbinguni, baada ya kuona uaminifu wetu, atabariki kazi ya mikono yetu, atazidishia kazi ya mikono yetu. Na baada ya kuzidishia kazi ya mikono yetu, hakuna siku utasimama mbele ya pasta na kumwambia pasta, niombee, nataka gari. Kama mtu anaombewa anataka apate gari, mimi ningejiombea kitambo sana nipate V8. Ningejiombea sana na nijiambie receive na nijiangushe. Amen. Tuache injili za uongo. Tuache injili za uongo. Eti washirika wakitaka gari wanakuja wanasimama mbele za pasta na inua mikono. Pasta anasema ni wabariki na gari, wabariki na gari, na yeye akitaka yake anawaita harambee. Yeye akitaka yake kunafanyiwa harambee ya kununua gari. Lazima injili zingine ufunguke macho, lazima ufunguke macho. Ni kwa nini ikifika ni mimi ninataka gari hamuniombei, hamuinui mikono kuniombea? Inatengenezwa date na zinatolewa kadi na mshirika, kila mshirika anaambiwa contribution ni kutoka 5,000 kwenda juu. Ni kwa nini hatuwezi shikana mikono kwa huyo mshirika ambaye hana nyumba na ako na kashamba mahali? Hatuwezi shikana tuseme kila mtu mabati bilibili, twende tumjengee nyumba, badala ya kumwambia Mungu ambariki na nyumba, ila hali chakula zake za tumbo ni shida. Praise the name of the Lord. Utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na yale mengine maandiko inasema mtazidishiwa. Praise the name of the Lord. Wapendwa, kile ambacho kimetufanya tumeishi katika maisha ya kufungwa kiakili na kimawazo, kwa sababu tulifundishwa kila kitu ni receive. Na maandiko inasema vizuri sana, kaini athoire kigota. Maandiko inasema vizuri sana, kaini athoire kigota.
Na ni lazima wewe kama Mkristo, maandiko inasema seek you first the kingdom of God. In other word, ufalme ni kutafutwa, huwa unatafutwa, na katika hali ya kutafuta ufalme mtakutana na Mungu, na yeye akiwa anatafuta mtu ambaye anautafuta ufalme, wakutane na yeye wote wawili wakiwa kwenye shughuli. Ayubu akasema mpaka Mungu mwenyewe anafanya kazi, na tulisoma na nyinyi wakati Ayubu alikuwa anasema nimemtafuta Mungu mbele yangu, nimemtafuta nyuma, nimemtafuta mpaka mahali anafanyianga kazi, ila sijampata. Kwa hivyo our God is a working God. In the book of Genesis, maandiko inasema alifanya kazi siku ngapi? Lakini mimi Pastor Kiongo nataka nilale kutoka Jumatatu. Kama Mungu mwenyewe aliumba mbingu na nchi, ni dhihirisho ya kwamba yeye ni mfanyi kazi, na ndiposa dunia tunayoishi iko na umaridadi. Ni kazi yake, ni yeye alifanya. Miti hii ni kazi ya mikono yake, mito ni kazi ya mikono yake, ndege wa angani ni kazi ya mikono yake, wanadamu ni kazi ya mikono yake. Na ndiposa siku tunazoishi kanisa, badala ya nikuje nihubirie kanisa, nikuje nihubirie watu wa Mungu, niwatie nguvu, niwaambie kwamba wasimame vizuri, waende na njia za utaratibu. Ninakuja na injili za kuwalaani, kwa sababu nikiangalia kwenye kikapu naona haijafika pesa ya nyama. Ndĩmwĩraga mũno mwimenyagĩrĩre, na ndiũ nĩ maita maigana ndanamwĩra inyuĩ, sijui ni mara ngapi nimewaambia mjihadhari sana, mpaka mahali unaenda kutoa fungu la kumi, jihadhari ni wapi unatoa, isije ukawa unatoa mahali na ndizo zinaenda kulipa room. Pesa zako za tithe zinaenda kulipa lodging. Ĩno niĩ kũgũrũ gwakwa gũtirĩ gwakinya lodging, niĩ nĩwe ndingĩkinya lodging niĩ no ngorirwo thiĩte na family yakwa yo, watoto wangu wote na mke wangu, na niĩ ndiraraga nja na ti gwĩtua, na andũ arĩa manguhĩrĩirie ũguo nĩ moĩ niĩ ona thake ona ciahanda kenda nĩ kũinũka, niĩ gũkĩaga ngĩinũka, niĩ ndikwenda gũthiĩ kũrogota maroho ma ndaimono. Niliwaambia hivyo, mjihadhari sana, na ukuwe muombaji, na ukuwe unaambia Mungu, hey, uniongoze katika njia zifaazo, na unipe roho wa kufahamu na kuelewa, na unipe roho ambao Bwana unanifungulia macho, ndiposa nisiende katika njia ifaayo. Ndiyo umesema tutazidishiwa. Je, Bwana, nimepita katika njia ifaayo ndiposa nizidishiwe? Uchunge sana isije ikawa unatoa tithe mahali na ndio imeweka malaya mahali, inalipianga malaya nyumba. Pesa zako zile unapata shida sana, hulali, huvai vizuri, unajikaza sana watoto wako wasome, lakini elfu zako mbili unasema kila mwisho wa mwezi, hizi elfu zangu mbili nimetoa kama fungu la kumi katika nyumba ya Bwana. Unapelekea mtu the other day ziko kwa kilabu, mũrĩmenya ũhoro inyuĩ, nĩ mũrĩcanũka ũhoro, Ngai nĩ arĩmũguũrĩria discernment spirit. Na nĩndĩramũhunjĩirie, nafikiri hata wiki mbili haijaisha, nikawahubiria kuhusu ile revelation ambayo Mungu huwa anapatia mtu, revelation ya kuelewa maroho, revelation ya kuelewa maroho. Je, kwa sababu mimi huwa nakwambia hata kana kwamba unanifuata mimi Pastor Kiongo, na Roho Mtakatifu akwambie usitoe tithe kwa Pastor Kiongo, usitoe. Tii Roho Mtakatifu, mtii na umfuate, maana sitaki a lot of confusion. Kama unasikianga Roho anakwambia hapana, that man is not a genuine man of God. Sina shida, we kuja sikiliza Injili, ubarikiwe, uinuliwe na Bwana, na sitakosa kuhubiri. Nitaendelea tu sana because naamini every day, every time Mungu ananipa ufunuo kila jioni na kila asubuhi ananipa ufunuo wa neno lake, niwaletee nyinyi, niwapee neno lake, na ndiposa msimame, na ndiposa mshinde, na ndiposa majaribu yatakapokuja mbele zako Utawa na nguvu ya kuyaondokea, kwa sababu tunayemwabudu ni Mungu aishie milele. Zipora Kitao, am I talking? Shiko Muigai, am I talking? Shikonjoro, am I talking? Biblia ikasema vizuri hapa, sikiliza. Maandiko ikasema hivi 33, ikasema vizuri. Na hii Biblia yangu imezeeka, imeraruka raruka aje sasa hii? Yaani imeraruka raruka aje? Bali kwanza utafuteni ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Basi msikumbuke ya kesho wala basi msisumbukie ya kesho. Kuna watu hawalalangi wakisema, oh, kesho nitakula nini, kesho nitakunywa nini. Ni maandiko imesema, sio mimi. Basi msiyasumbukie ya kesho. Haleluya. Msisumbukie ya kesho. Na kuna watu wengi ambao tuko nao hapa wanasumbuka sana sababu ya kesho. Shukuru Mungu kwa leo hii ambayo umeiona na macho yake. Helen John, shukuru Bwana kwa pumzi hii unayoipumua leo. Shukuru Mungu kwa sababu uliona jua. Kesho maandiko inasema, kesho Biblia inasema, by the way, unajua Biblia inasema ndege wa angani hawalimi na wanakula na kunywa. Hawa ndege wanakula hapa saa hii, hawa Eva birds. Jana hawakusumbukia leo na hawakujua leo kama ninakuja. Nimekuja nikibeba mshere. Unajua ni vizuri unafahamu neno la Bwana. Nimekuja kama nimebeba mshere. Hii ni mshere. Hawakujua kama ninakuja hawa ndege. Hawakujua. Lakini nilipoweka gari pale, kwa sababu wananijua, wakaanza kunifuata, maana hawakusumbukia leo. Wakaanza kunifuata, nami nikakuja kabla ya kufanya mambo yote, nikachukua mshere nikawamwagia. Wamesherehekea, wamefurahi, wamekula baka wakabakisha. Nataka kusema namna gani? Usijisumbukie na ya kesho, vile maandiko inasema, maana yeye atatuma mtu kama vile Mungu amenituma. Baada ya miezi kadhaa amenituma, amenileta hapa, nikaja nikiwa nimebeba kwa ajili yao, na si kununua leo. Imeishi hapo kwa bag kutoka ile siku tuliacha kuja hapa. Nataka nikuambie wewe ambaye una shida, wewe ambaye una matatizo, wewe ambaye unaona mbele yako kuna giza kubwa, unaona mbele yako hakuna mwelekeo, umekata tamaa, miondoko yako vile ulikuwa unanuia itaenda haienendi. Nataka nikuambie kuna malaika anayetumwa na baraka zako za kesho katika mikono, maana mikono ya Mungu imeshika kesho yako. Maandiko inasema anajua mpaka nywele, idadi ya nywele ambazo ziko katika kichwa chako. Ni yeye anasema anajua idadi ya zile nywele ziko kwenye kichwa chako. Wapendwa, ndio kuna shida. Nataka nikwambie Bwana tunayemwabudu anafahamu shida zako, na ndũgũkua, ndũgũthira, ndũgũtahwo, ndũgũkomba mathirĩ wage kũrĩha. Haijalishi pale ambapo umesukumwa na mambo yamekusonga, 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 yamekusonga. Nataka nikwambie yule ambaye tunamwabudu anajua, anajua, anajua mpaka mahali utajenga na kuishi.
Anajua mpaka ile gari utaendesha. Anajua watoto wako watarudi shule na nini. Anafahamu kila kitu. Nimekuambia kitu kichache sana. Tumeutafuta ufalme wa mbinguni. Yale mengine yote maandiko inasema ni yeye ambaye atatuzidishia. Kujisumbua kwetu ni bure sana. Rĩngĩ twĩgiaga. Wakati mwingine tunajisumbua mpaka kulala ni shida, mpaka kukula ni shida, na kile kinakusumbua siku moja tu, maana Mungu anajua hiyo siku anakisababisha, unakipata mpaka wewe mwenyewe unashangaa. Wakati ambapo uko na the high expectations, Mungu huwa tu ananyamaza. Wakati umetulia, hauna those high expectations, unasikia mdosi amekuita. Nakwambia Ann Njeri, nimeona tumefanya kazi na wewe na nataka nikuongezee mshahara. Na haujui. Kuna dada yetu moja hapa, hata hakuwa anafikiria kwa kichwa chake kuna siku atawahi ongezewa mshahara na mdosi yake. Na ni a very prayerful woman of God. Anaomba sana. Ametafuta ufalme wa mbinguni sana. Ametafuta njia zake sana. Praise the name of the Lord. Bwana atukuzwe. Siku moja mdosi wake ameamka asubuhi akamwambia, niko na haja na wewe, kuja kidogo. Kamwambia tumeishi na wewe miaka 2 na nimekuwa nikikulipa 20,000. Nataka nikuongezee another 20,000 juu ya huyo mshahara nimekuwa ni. Alianza kulia. Kwa sababu utakapoacha kujisumbuka, wewe uendelee na kutafuta ufalme wa mbinguni, Mungu atatimiza hoja za moyo wako, atatimiza mahitaji yako, atafungua milango yako, atafungua njia zako, atakutimizia, atakuheshimisha, maana wewe ulitii neno lake. Endelea kutafuta ufalme wa Bwana. Na nikio ndimakaga ni. Niĩ ona ingĩigua atĩ ng'ani atĩ pastor fulani mũrahunjagia nake yakwĩra aragũrire nyũmba nene ĩ, atĩrĩrĩ, kĩu nĩ kĩrathimo gĩake. Nĩagũrire ngari nene, kĩu nĩ kĩrathimo gĩake. Nĩ njũĩ nĩ mũthenya wake ũrakĩire, na ni lazima nifurahie hiyo baraka yake, maana ni siku yake imefika. Yeye aliutafuta ufalme, ni siku yake imefika. Hata mimi nitakapofurahia baraka, nifurahie baraka ya Mrs. Bishop Mia Elizabeth Kang'ethe, nifurahie baraka ya Keti Wanji, nifurahie baraka ya Shiko Njoroge, nifurahie baraka ya wale watu wengine wamenitangulia. Mimi najua nitazidishiwa, na wakati wangu utakapofika, ninapoendelea kutafuta ufalme wa mbingu, siku itakayofika Bwana ataniinua, Bwana atanibariki. Na sio baraka tu, ni baraka ambazo hakuna siku zitaniondokea. Ni baraka ambazo hakuna siku zitatoka juu yangu, maana nimefuata njia ifaayo, na kwa wakati ufaao nimeona Baba akiwa upande wangu. My brother Isaac Njau, mahali hapo unaendeshea pikipiki, ukiendelea kutafuta Bwana, ukiendelea kusimama katika njia zake, kwa wakati ufaao unapofika, utapata gari ya taksi, utapata gari ya kufanya kazi yako, maana ni siku moja tu ambayo atakuzidishia na neema yake itaonekana juu yake. Wapendwa, ni wakati wa kuzidishiwa. Teresia Kiarie, ni wakati wa kuzidishiwa. Misi Pefa, ni wakati wa kuzidishiwa. Agiagi, ni wakati wa kuzidishiwa. Shiro Kithaiga, ni wakati wa kuzidishiwa. Leni Kemunto, nataka uamini, nataka umwambie Bwana, nitazidi kutafuta ufalme wako, na kwa wakati ufaao kile ninachokihitaji nitakipata. We ndũrĩ wenogia, ndũrĩ wenogia tũhũ. Ũkĩnogia gũtinda ũgĩetha mũthuri ũgũkũhikia. Ukinogia, unapatana na mwanaume, unajichosha bure, anakudanganya, anakukula pesa, anakudanganya, anaenda analala na wewe. Na ana adabu, naenda nalala na wewe.
Anaenda tu na analala, analala tu na wewe, mnalala, analala, anafanya vile anataka. Siku ya kwanza anakunyamazia. Ukimwandikia message ki, ukipiga simu hashukui. Ile message atakutumia ya mwisho atakwambia, ai, wachanga kushinda ukiniandikia message, nilisikia wewe sio mtamu. Watu hawana adabu. Nitaongea hivyo sababu hapa hakuna mtoto ako hapa. Nitaongea ile ukweli huko. Kwambia mimi nilisikia wewe sio mtamu. Oh, ulikuwa unataka mtamu. Tugithie wĩyũmbĩre waku na wĩkĩre ũkĩ. Unajisumbua bure, lakini siku moja tu umetulia, umesema nitasimama katika Mungu, nitaendelea kufanya kazi yake. Unakutana tu na mtu, hata hujamuongelesha, anakuangalia, anaangalia tabia zako, anaona mienendo yako, anaona vile umesimama. Unapata tu siku moja amekuchumbia. Siku moja hata hauna shughuli, kwa sababu umezoea disappointment. Umezoea disappointment. Mnakutana na yeye siku moja, anakuangalia, anaona hapa, anaona hapa, jina la Bwana litukuzwe. Hapa kuna mtu ambaye anaweza kuwa mke wangu. Unamuuliza uko na watoto wangapi? Anakuuliza uko na watoto wangapi? Mpaka unaogopa kwa sababu huoni kama hatakubali hao watoto. Unamwambia niko na watoto wawili. Anakuambia watoto ni baraka kutoka kwa Bwana. Mimi nimekupenda na hata hao watoto nimewapenda kwa sababu kile ambacho ulikifanya, ulitafuta ufalme wa Mungu mbele, yale mengine akakuzidishia. Anakuzidishia mwanaume, anakuzidishia mke. Ni wakati wa kuzidishiwa. Ciakorire Waco mũgũnda, itiamũkorire toro. Waco nĩ kũruta arutaga wĩra. Onawe thiĩ wĩra-inĩ wa Ngai. Endelea kufanya kazi ya Mungu. Na katika kuifanya, nataka nikwambie Mkristo, ndugu dada unayenisikia, kijana unayesikia habari hii, nimekuambia utazidishiwa na utashangaa vile ambavyo Bwana atajidhihirisha juu ya maisha yako. Keti Ambura, endelea kufanya kazi ya Mungu. Endelea kufanya kazi yako. Unaweza poteza a lot of time kwenye mitandao, kwenye dating site. Mtu ambaye ameokoka, usijaribu kwenda kwa dating site. You are at the, hiyo ni kuestimate your God. Yaani katika magoti umekosa mwanaume, katika magoti umekosa mchumba, unaenda kwa dating site, unajianika mpaka unapigwa picha zingine matiti ikiwa imeinuliwa, sababu unajaribu kuseduce. Kile ambacho utapata sio mwanaume, utapata mtu ambaye aliona matiti, hakuona kitu ambacho kimetokana na Bwana. Lakini wakati utapiga magoti na kutafuta ufalme wa Bwana, utazidishiwa na kile ambacho atakupa. Utakuwa tu unasimama nasema ni asante kwa sababu Baba umenizidishia. Tamwambia Bwana ni asante kwa sababu umenizidishia. Wapendwa mnaonisikiliza, Wakristo mnaosikia injili hii, wale mko hapa, mtakayekuja baada ya hapa, ni vizuri kufahamu neno la Bwana, kulisoma na kulifahamu. Na kama uko hapa umeweka picha zako kwa dating site, enda uzitoe. You are not of that class. Hiyo ni ya class ya wale watu ambao hawana tumaini, wale ambao hawana mwelekeo, wale ambao wamechoka na Mungu wao. Mungu wetu hako kwenye mitandao, hako kwenye dating site. No. Baraka yako iko katika kutafuta ufalme wa Mungu mbele. Hey, can somebody somewhere say amen? Ya kwamba baraka yako iko katika kutafuta ufalme, haiko katika kwenda kuweka picha zako kwenye dating site. Unanunuliwa, unanunua we, haiko katika hiyo ya ogidi ogidi, haiko katika hiyo ya ogidi ogidi na ile ya Moshaina huria modo, wewe hauko hapo.
Tehuria, si unasikia unadoigua kĩrĩtwa kĩu tehuria mũndũ wewe wa kũhurio we rwege nĩruo rũhuragia mwewe ndia inapita na nĩ kũgutha mwewe rwege nĩruo rũhuragia na rũkaugĩrĩrio ĩrĩ nĩruoya gacui ĩrũu rwege nĩruo rugagĩrĩrio rũkĩoya gacui. We ndũrĩ wa gũthiĩ kũu gwa kũhurio, we ndũrĩ gacui, ndũrĩ kĩndũ gĩa kũhurio. Matha ũthamaki wa Ngai mbere, namo maya mangĩ reke Ngai agũkĩrĩrĩrie. Kwa nini hauwezi piga magoti? Wewe endelea kutafuta ufalme wa Bwana, endelea kusimama na utakatifu, endelea kusimama na njia za Bwana, endelea kutafuta ufalme wa mbinguni, endelea kutubu, endelea kuomba, endelea kufuata njia za haki. Ninakwambia, si ni maandiko imesema ndukegie nĩ tondũ wa rũciũ. Wacha kusumbuka sababu ya kesho, sumbuka na ya leo. Leo sifu Bwana, leo mwabudu, leo piga magoti, leo mulilie, leo fanya kazi yake, fanya kazi yako, wachana na kesho, atakuletea kile kinachofaa siku inapomkabidhi. Wewe ngoja Bwana. Tehuria mundu no gathiĩ ũgakũra ritho hau, ugakũra ritho, unaenda unakodoa jicho hapo kwa ogidi ogidi, unaongezwa hapo kwa ogidi ogidi, unasimama hapo na unaweza kusimairo simairo kwa ogidi ogidi hapo ukifanya fanya namna hii, unaletewa uduuri hapo kwa ogidi ogidi, unaletewa uduuri, watu wanaanza kwanza, watu ndio wanakushagulia wakicomment. Kiangalia hizo comment mpaka wewe mwenyewe hauangalii uone umerukwa na kichwa. Usikubali kufanyishwa mambo mengine na shetani. You are not that cheap. Your worth is high more than the way you think. Mungejua vile nyinyi ni warembo, mungejua katika kutafuta ufalme wa Bwana vile anawarembesha, vile anawafanya kuwa sawa, vile anawatia neema yake, vile anawatia utukufu wake, vile anawatia kibali chake. Wapendwa, ungeshughulika kwanza katika ufalme wa mbinguni, nayo yale mengine yeye muumba wa mbingu na hata nchi atakuzidishia. Praise the name of the Lord. Nimekwambia hivi, tiga ihenya inene. Maandĩko maugaga Ngai witũ ndahiũhaga, anaja kwa wakati ufaao. Ni gari unataka, wacha kujisumbua. Kwa wakati ufaao Mungu atakupa gari. Ni shamba unataka, kwa wakati ufaao Mungu atakupa. Ni mume unataka, kwa wakati ufaao utapata. Ni mtoto unataka, kwa wakati ufaao unataka. Kwa nini ujisumbue? Why stress yourself? Maũndũ mangĩ merehaga automatically. When you serve God wholeheartedly, mambo mengine yanajileta mpaka unashangaa. Ruth Njoroge, mambo mengine yanajileta mpaka unashangaa. Namtafuta Bwana na haki yake na kweli lake. Bisha sana katika malango ya kwake, bisha sana katika hekalu la kwake. Wapendwa, wapendwa, tunapomtanguliza Bwana katika kila kitu, tunapomtanguliza Bwana katika kila hali, kwa wakati ufaao atayafanya mambo yote kuwa sawa. Hallelujah. Hallelujah. Am I talking, church? Marianne, mtu tu aniambie, mtu mmoja tu niambie, "Pastor, you are talking to me." Mtu mmoja tu ananiambia, "Mchungaji, unaniongelesha. Mchungaji, unanitia nguvu. Mchungaji, unanihimiza." Tiga gwĩthĩnĩkĩra. Ti nginya ndũgũka kanitha, ngoro nĩ ũrĩa inamire, nĩ kwĩranio. Hĩndĩ ĩrĩa weranio kĩũndũ, wakua ngoro, waremwo nĩ gũtungata Ngai. Wakati umeambiwa jambo, unakufa moyo, unashindwa kufanya kazi ya Bwana, shetani anaanza kupiga magoti kwa mfuko. Makofi. Anapiga makofi sana kwa mfuko. Anasema ndio, yes. Yes, ndio. Yes. Wapendwa, usikubali kuonyesha shetani weak point yako iko wapi.
Ukionyesha shetani weak point yako ni mwanaume, atakuletea vinyangalika kila dakika, kila dakika atakuletea vinyangalika, atakuletea kinyangalika kia mwanaume kile mpaka kinawaua. Atakuletea kinyangalika kwa sababu anajua weak point yako iko wapi. Anajua weak point yako iko wapi. Ficha weak point yako. Nilikwambia siku moja niyo no ngĩnjegeka ndingĩtheka, ona ũngĩnjegeka kũ na ti thithi itaiguaga, ndingĩtĩkĩra ũmenye weak point yakwa, siwezi. Ndanaikara ũguo ngera mũndũ ndatheka ngiri akanjegeka, niĩ ndingĩtheka, siwezi. Na ti kuga ti thithi itaraigua, ndĩwĩiguaga mũno, but I cannot, siwezi kubali ujue weak point iko wapi. Ukijua weak point, shetani analetanga hiyo weak point. Hiyo weak point ndio anakuletanga. Anajua shaitani akũhutagia harĩa heruo, harĩa ũkũrigoya, kũhutia ũkarigoya ũguo, akamenya ũyũ nĩ hau ũhutagio. Ũrehagĩrwo gĩthuri nĩgetha ũrigoe, ũrehagĩrwo rũirĩtu nĩgetha kote kũreherwo rũtũraga rũnyuaga rũkomaga mĩtaro, no rwamenya nĩ ũrenda mũtumia rũgetheria, rũgoka rwĩkĩrĩte nginya ya ibiriri, rwaingĩra nyũmba rũgatuĩka ndaimono. Nĩ kĩĩ gĩtũmaga? Ni kwa nini usikubali weak point yako kujulikana na shetani? Wewe endelea kutafuta ufalme wa Mungu. Yale mengine unataka utazidishiwa. Indo iria murenda, ile mali munataka, ile vitu munahitaji, na waambia mutazidishiwa na Bwana. Mimi najua watu wengi wanakasirikaga sana kwa sababu ya ile maneno ninaongea. Na mimi nilikwambia hakuna siku nitasimama hapa tutapeliane na wewe. No, that is not me. Fadhali sasa nikae kuhubiri. Fadhali nikose kuhubiri sasa. Kama itafika siku moja nikuje hapa nikutapeli, nikuhubirie injili nikutapeli, nikikimbishana na zile pesa ziko kwa mfuko. It is not me. Nikikwambia yes, nataka 10,000 so that I can prophesy. Mume wako amefungwa mahali, nataka utoe 10,000 tumfungue. Wewe kwani ni wewe unajua mahali amefungwa? Si uache hiyo upuzi upuzi. Wewe tafuta mfalme wa Mungu. Hakuna mahali mume wako amefungwa. Yesu Kristo, maandiko inasema alipowekwa kwenye kaburi, akateremka kuzimu, alinyorosha shetani na akafungua watu wote waliokuwa wamefungiwa, na akachukua funguo na akazipatia Petro. In other word, hakuna mtu mwingine yeyote anaweza kuchukua zile funguo na kufungia baraka yako mahali. No. Read the word of God. You will understand the word of God. The key is seek the kingdom of God. Yale mengine utazidishiwa. Tiga kwigia. Tiga kuona muthuri ahituka na ni stage ukurugamite. Uguthiaga ringi Nairobi kana Naikuru. O wona mũndũrũme ahĩtũka, wona akũrora ũguo nginya ũkamũcimaira thĩ, ũkamũcimaira gatĩ nĩ kũmwati. Ona ũngĩ ndarĩ na shughuli nawe akũrora ũguo, ena mathĩna, ena depression, kona depression yake. Alikuwa tu anatembea kwa stage, akona depression tu, anaenda akiangalia watu. Sasa akikuangalia na akona depression, na wewe unajisimailisha. Na unamwangalia alafu unajifanya haumwangalii. Mimi najua karakta ya watu. Na unasimama ukifanya hivi. Ukifanya fanya nywele hivi. Akipita tu mbele yako unajifanya ati hausimami na unasimama. Acha. Wacha hiyo. Hiyo ni kujisumbua bure. Haleluya. Ni kujisumbua bure. Tafuta ufalme wa Mungu mbele na yale mengine. Maandiko imesema, Biblia imesema utazidishiwa. Nataka mtu mmoja aseme amen. Nataka mtu mmoja aseme amen. Can somebody say amen? Amen. Inua mikono yako nikuombee.
Inua mikono yako tuombe. Nataka nimalize hapa kwa sababu nataka nikimbie Nairobi kazini, tukiwa pale na rafiki yangu anaitwa Devi, ni mshirika wetu wa kanisa hili, na tutabarikiwa. Inua mikono yako mbele za Bwana. Nakushukuru sana mfalme wa mbingu na nchi kwa sababu ya neno lako lile ambalo umetupa. Ni wewe umetunenea, ni wewe umetuzungumzia. Twakutukuza, twakuinua, twakuheshimu, twasema ni asante. Neno lako limetuambia katika Mathayo 6 mstari wa 33 34, tutafute kwanza ufalme wa mbinguni, tusisumbuke sababu ya kesho, kwa sababu mengine yote ni wewe utuzidishiaye. Wapendwa hawa wanaomba kuzidishiwa na wewe, wanaomba kubarikiwa na wewe, wanaomba kuinuliwa na wewe. Ninaomba baraka zako, kibali chako, utukufu wako Bwana ukaweza kudhihirika juu ya wapendwa hawa. Wainue, kutana na mahitaji yao, kutana na kilio cha moyo wao, watimizie kwa sababu na nguvu na uwezo. Wacha neema yako ambayo haina mwisho ikazidi kuonekana juu yao, kwa sababu una nguvu, kwa sababu una uwezo, kwa sababu una mamlaka, na zote ziko mikononi mwao. Asante sababu najua umewanenea pia nami ukiunenea moyo wangu. Tutakapokutana kesho mida ya saa 9 na dakika 10, tutakushukuru, tutakuinua, tutasema ni asante. Bwana tubariki, Bwana tutende mema, kwa sababu wewe ni mwaminifu na ni Mungu uliye mwema. In Jesus name tumeomba na kuamini, hebu tuseme amen. Hallelujah. Hallelujah. Bwana awabariki sana. Wale wako YouTube, Mungu awabariki, awazidishie neema yake, utukufu na hata kibali. Wacha neema ya Bwana ikazidi kudhihirika juu yenu. In Jesus name. Andika amen hapo ndiposa nikutamke.